TV show namba 1 usiku wa Ijumaa. Umeona bana, watu kibao wanakuwa wana view ama wanaangalia Wazee wa Mbanga, na sisi tunawashukuru sana Watanzania kwa kutufanya sisi kuwa TV show namba 1. Hiyo ni kwa sababu ya wewe kuswitch on Clouds TV, au sio? Na kikubwa zaidi kwamba ili kwenye shukrani yetu kwako tumeamua kwamba Novemba hii hapa hii now vimba na shilingi 500,000 kutoka kwa Wazee wa Mbanga ya Mchongo Pesa, na ni rahisi sana.
Chongo pesa.
Namba ya kampuni ni 321333, au sio? Ukitakiwa kuingiza kumbukumbu namba, andika neno mchongo. Hiyo ni kwa watumiaji wa Voda pamoja na Tigo, au sio?
Tigo.
Na ni rahisi sana. Dau ni shilingi 1,000 tu, utakuwa na uwezo wa kuondoka na shilingi 500,000 za Wazee wa Mbanga. Mchongo
Pesa.
Mchongo.
Pesa.
Dada, unaitwa nani?
Naitwa Flora.
Nani?
Flora
Flora nani?
Patrick.
Flora Patrick, wewe ni mkazi wa wapi?
Kigoma.
Kigoma sehemu gani?
Kasulu.
Kasulu. Mbona uko Dar es Salaam hapa?
Nilikuja huku kwa ajili ya kutafuta maisha. Nilikuwa na mwenzangu.
Ulikuja na mwenzako?
Mlitoka wote Kigoma?
Mwanaume?
Mlitoka wote Kigoma?
Mm.
Akakwambia njoo Dar es Salaam tafute maisha.
Tulikuwa tunaishi Angetile.
Anaitwa nani?
Antile. Wakati mnatoka Kigoma mnakuja huku mlikuwa na mtoto bado? Mtoto mmempatia huko?
Mtoto tumepatia huku.
Na ambaye ilikuwaje?
Ambapo tulivyokuja huku tukaishi, baadaye nikapata ujauzito wa huyu mtoto. Baada ya hapo
Mlikuwa mnaishi wapi?
maeneo ya Kivule.
Kivule,
Mko.
Baada ya hapo?
Baada ya kupata ujauzito wa huyu mtoto, mwenzangu akawa amebadilika, nikawa simuelewi. Ikafika hatua akitoka akirudi akawa ni mtu tu wa kunifokea, kunitukana, muda mwingine akawa ananipiga. Nikafika hatua nikamuomba anisaidie nauli nirudi nyumbani.
Kigoma.
Lakini akawa amegoma kunipa hiyo nauli. Akawa ameniambia kama nataka kurudi basi nitafute nauli mwenyewe nirudi.
Na ule Kigoma kiasi gani?
Nauli ya Kigoma ukitumia treni 28,800. Ukitumia basi ndio inakuwa 60.
Na treni inafika Kasulu?
Hapana, inaishia inaenda Kigoma.
Ukifika Kigoma pale unapanda zile gari nyingine zile.
Zile haisi ndogo.
Haisi mpaka Kasulu. Unapita kwenye msitu fulani hivi mnene. Walikuwa wanasumbua sana waasi, lakini sasa hivi hawasumbui tena pale.
Bana, ndugu yetu huyu wa Kigoma.
Kwa hiyo sasa nataka nijue huyu mwanaume sasa hivi imekuwaje mpaka umekuja hapa? Yaani of course aje, lakini si upo nyumbani, upo kwake au kwake kakufukuza?
Hapana, baadaye ilikuwa nina huyu mtoto alikuwa kama miezi 3. Ndipo alipoamua kuniambia kwamba ana mwanamke mwingine. Lakini baada ya hayo mimi sikutaka kutoka kwa sababu mtoto alikuwa bado mdogo, sikujiweza kutafuta hela ili niweze kuondoka nyumbani. Nikaa bado naishi hapo. Baadaye tulikuwa tunaishi chumba na sebule. Yule mwanamke akawa amekuja hapo hapo. Mimi baadaye pale kulingana na vituko nikaa nimeshindwa, nikamfuata kaka mmoja
Mwanamke alikuja hapo hapo kivipi?
Yani alihamia hapo hapo tunapoishi.
Kwa mka mnaishi naye?
Kwa huku mke mdogo na mke mkubwa.
Yeye alikuwa anaishi chumbani, mimi nipo sebuleni na mtoto wangu. Baadaye ndo nikaenda kwa kaka mmoja anasali, nikamwomba msaada, akanipa 30,000. 30,000 hiyo ndo nikatumia kwa nanunua vitu vidogo vidogo napeleka shule, shule moja ya Kitunda pale. Wanafunzi wakawa wananunua vile vitu, nakaa naishi hivyo. Kipata kela kidogo napata sabuni ya kumfulia mtoto, pata hela ya kula, nashukuru Mungu.
Na sasa hizi unafanya shughuli gani?
Baada ya hapo hiyo hiyo nilikuwa nachezepo kimchezo, nikachukua chumba maeneo ya Gongo la Mboto. Nikanunua godoro tu na vyombo kidogo kiasi, nikawa naishi. Nikimpigia baba yake
Kutuma matumizi.
akawa hanisaidii. Nikimwambia ananiambia yeye hana hela, kila nikipiga anaweza kaniahidi na kutumia lakini asitume. Baada ya hapo hicho kihela chenyewe kwa natumia kutafutiemo kiliziki mwenyewe, nikawa nimeumwa hapa kati.
Ikabidi nichukue mle mle nikaenda kujitibia. Kile kihela kikawa mtaji chini kikawa kimekufa. Na hapo nyuma mwenye nyumba alikuwa ananidai kweli miezi miwili. Baada ya kuona sina kazi yoyote, mwenye nyumba akawa amefunga kile chumba, akawa amefungia na vile vitu vyangu. Nilimtaarifu mtafuta babake na huyo mtoto kutafuta msaada kwake, lakini hakunisaidia. Aliniambia yeye mwenyewe hana hela. Juzi nikawa nipo pale Ubungo stendi. Nikampigia simu, ila niliomba ya kwangu maana haikuwa na salio. Niliomba kwa mtu nikampigia nisaidie basi hata 5,000 niangalie sehemu nijihifadhi. Akanijibu hana. Jana kulivyokucha kuna mtu akawa amenikuta pale. Akawa amenielekeza niende redio kama hii pale pale kama Mbezi pale. Kwenda pale nimemkuta mlinzi. Mlinzi akaniambia kile kituo ni kidogo. Ilikuwa kama jioni, akaniambia cha kukusaidia nitakusaidia chakula na ulale hapa hapa, afu kesho nitakuelekeza ende kituo hiki kikubwa atakusaidia. Nikamwambia sawa. Ndio nikalala pale. Asubuhi mwenyewe kanisaidia 1,000. Nikapanda pikipiki. Pikipiki imenifikisha pale bajaji zinakopaki. Nikaa nimeelekezwa, nimekuja huku kwa kuuliza mpaka nikafika mahali hapa.
Clouds. Hebu tumtafute namba Hussein, namba ya mume wako unayo? Hebu je tumpigie. Anaitwa nani umesema mzazi mwenzi?
Angetile.
Angetile.
Angetile mbona anakuwa hivyo?
Bwana kwa hivyo anatuangusha bwana wakati wanaume
Angetile anatuangusha. Anatuangusha wanaume wa Kigoma bwana. Wewe unataka sasa hizi ni kurudi Kigoma. Au
Nauli tu au unataka akijigeua akirudi asema namba.
unataka nani hela ukafanye mtaji wa nani?
Hapana, nilitamani niende kwanza nyumbani nikapumzike.
Vitu vyako kule vilivyofungiwa.
Nitaacha, nitaenda tu kumuomba nguo.
Mbona Paulo bwana apokei?
Ndio unakuwa umesamehe.
Sina jinsi kwa sababu kwa haraka haraka sina hela ya kwenda kusema kwamba nilipe, maana anadai 40,000. Na nikilipa si lazima itatakiwa nimlipe hela nyingine, kodi nyingine.
Bwana Paulo apokei jamani. Kwa hiyo mama hapa anataka nauli tu ya kwenda Kigoma. Sawa, afike Kigoma akaanze maisha yake, mwanaume amemkimbia. Sawa? Una namba ya simu yote?
Ya huko Kigoma.
Yako wewe.
Wewe namba yako mtu akitaka kutumia hela nauli inafanya kazi ipo?
Ipo, lakini kwa sasa hivi simu ndio imeishiwa chaji.
Sawa, lakini itaje kama utaiwasha chaji Mtanzania yote hapa kuona anaweza kutumia nauli ukafika Kigoma. Taja namba yako hapa. Watanzania ni wema sana. Watakunyima chochote lakini sio kustiri kufika Kigoma.
Hawawezi.
Watajie namba yako hapa.
Ni 06 20 24 11 05.
06 20 24 11 05. Jina linatoka nani?
Jina linatoka Joas Michael Mlisho.
Joas Michael Mlisho. Jamani wa Tanzania, tumfikishe Kigoma tu. Homegirl huyu wa kwangu kabisa.
Yes.
Tupambane tumfikishe Kigoma, tuchague tumchakatie basi Saratoga au tumpandishe kwenye treni. Ila watu wangu kuna watu wengine wanasema tumpandishe ndege hapa ya Tanzania. Vote inawezekana.
Mzee Mrope nimemsikia anasema au ndege.
Mzee Mrope. Na leo hii ataenda kulala kwa Mzee Mrope, tumekubaliana akapumzika kwa Mzee Mrope mpaka pale nauli itakapopatikana. Lakini pia Mzee Mrope naomba umchagulie chumba, umchagulie cha peke yake kwa sababu Mzee Mrope nasi unamfahamu.
Ndio.
Kwa hiyo kubwa tu mimi najua Watanzania hawashindi kustiri, ili tutalifanyia kazi na sisi tutaangalia jinsi gani kama wazee wa Mbanga tukusaidie nauli. Ila sasa sitaki uondoke mapema, kwanza uvute gap kidogo Watanzania ili watie nyingi, upate kule hata upate ya mchango.
Tusaidie. Huyu anahitaji mradi huyu afanye.
Kwa sababu una mtoto mdogo atakula nini?
Anahitaji kwenda kugomboa nani 40,000 kugomboa vitu vyake godoro.
Kabisa.
Sikia, una umri gani?
Nina miaka 27.
Mdogo! Mdogo!
27, mdogo sana. Na mtoto ana umri gani?
Bwana
Ana mwaka na miezi 3.
umekuwa usema usimtafute mtoto wa pili kwanza mpaka mambo yakae vizuri. Maana unaweza mambo yakasoviwa hapa ukatafuta kilanga kingine, ukadanganya na mwingine njoo tena Dar es Salaam anakuzalisha na kukimbia. Ufunge, upumzike kwanza, sawa? Mpaka mambo yanyooke. Tumeelewana? Sawa.
Paulo apokei simu.
Paula apokee simu bwana, analijua.
Mzee baba, samahani lakini.